Nimesoma KCMC.
Kwa sababu unachoongelea nakuona unachoma mtu sindano.
Sahihi kabisa, daktari wa meno.
Na kuona mtu amelala unamchoma sindano, na maana kazi yako ni ya kuvaa nguo nyeupe.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Wewe daktari, sifa na utukufu wa Mungu aliye hai.
Daktari.
Tuendelea dokta.
Sahihi kabisa.
Kuna mtoto namuona pembeni.
Sahihi.
Sikuwa nasoma sio wapi, naona mtoto pembeni.
Sahihi.
Ni nani wa nani? Ni mwanao.
Ni mwanangu.
Mpende sana huyu mtoto.
Amina.
Haijalishi mama amefanya nini. Sio kwa sababu naona uliyezaa naye yuko pembeni.
Sahihi. Ni sahihi.
Naona mtoto yule analia anakuhitaji. Please naomba mjali mtoto wako.
Amina, amina. Amina, amina.
Ni mtoto wako kwa sababu kuzaliwa kwake kulikuwa kuna kama
Sahihi. Kwa kuna mushkeli kidogo.
moshi kelele la.
Shangilie Mungu aliye hai.
Ni wa kwako. Ni wa kwako, hamna shida.
Amina, amina.
Na ni mtoto ambaye baadaye unamwona tayari anapokwenda.
Sahihi.
Very bright.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Ni kama wewe na wewe kama bright.
Sahihi kabisa.
Kaa sana macho. Hakuna shida. Umeona dokta? Lakini sasa toka hapo unakuwa mtu wa kuchambua, unachambua, unapenda kupanga panga sana, unachambua chambua, unakunja,
Hapana, mara yangu ya kwanza.
Umepajuaje?
Niliona status ya mtu alikuwa ameposti kuhusu
Sema sio mchawi, wewe sema tu ni nani? Jodita ni
Diana.
Diana.
Yeah.
Okay. Ndio kusema nini kwanza?
Kwa nilipokuwa nimeona jinsi ambavyo imepostiwa na jinsi ambavyo ilikuwa mahubiri, nikatamani sana, nikaambia naomba nijitambulishe, nifahamishe hiyo sehemu ni wapi na mimi niweze kuja kuabudu hapa.
Ndio.
Kwa ni mara yangu ya kwanza.
Karibu sana.
Asante.
Ila na huduma yako moyoni na yenyewe kabla. Moyo zako. Shida. Langoni mna tatizo moja. Mnapenda starehe. Na unapenda starehe? Haupendi starehe? Basi hapo sio mgeni. Mgeni anapenda starehe. Wewe changamoto yako naiona. Kwa sababu ya mambo kwa ya nini? Hebu muonyeshe. You have a spirit of wife. Niangalie kabisa. Sijui. Niangalie mimi. Christ at the name. Come, Christ. Hii imetoka wapi? Sasa hii si elimu mpya. Wewe unaweza kuini elimu mpya. Dokta mzima. Tena bingwa. Hebu mwamshe. Mwambie atukubali sisi. Kama anajifanyisha. Niangalie. Niangalie. Niangalie mimi. Mwache. Asante. Ibada za saa zita mimi. Shida muone kwenye skrini mkiwa mnaona kinachoendelea huku, ndio mngejua nilichowaambia kwamba kila ibada itakuwa ni ya kwake. Na hizi ibada ni za kuheshimu kwa sababu sio mimi nilizoita. Na ukitoa sadaka nini itoke wapi? Praise that name. Sema asante Bwana Yesu. Sogea. Angalia dokta kule. Miwani kwa ni ya nini?
Sikia.
Na changamoto ya macho
Changamoto ya macho. Ulikuwa unasikia muda mwingine kichwa kinagonga, lakini bado kusema jana nayo elimu mpya bado.
muda mwingi.
Na wewe ni elimu mpya. Ni kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua sana. Na pia ulikuwa na shida ya changamoto ya tumbo. Na sauti please.
Kichomi upande Kichomi upande wa kushoto kila siku.
Ulikuwa unakisikia kila siku. Naweza nikaenda hata kwenye tendo la ndoa. Unaweza kushangaa kuja kufanya nasikia kama kuna inakuwa na maumivu makali.
Kichomi upande
Sasa uone.